Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Somo letu ni kukomboa mikono na kugeuza kuwa ya baraka. Maombi ya leo na somo letu ni kugeuza mikono yako kuwa mikono ya baraka. Leo tunaondoa mikono ya uharibifu, mikono ya chuma ulete, tunageuza mikono yako iwe mikono ya baraka, iwe mikono ya baraka, mikono itiwe nguvu ili uweze kuvuka na watoto wako. Nikisema kuvuka si kwamba ndio unaenda 2025, tayari tuko 2025, ili uweze kuvuka kwenye mambo magumu, kwenye uharibifu. Haleluya! Naomba moyo wako sasa uwe mahali hapa na uwe na amani. Uwe na nini? Uwe na amani. Sasa hivi tu Mungu anaachilia neema kwako, sawa? Haleluya. Kitabu cha Marko, kabla ya Marko nisomee Waefeso 3:20. Alafu utanisomea Marko 16:15. Na tutamaliza na Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Haleluya. Inasemaje? Waefeso 3.
Neno la Bwana linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Waefeso 3:20 nasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo
ya ajabu mno.
Ya ajabu mno. Atukuzwe yeye Kristo awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi umekuja mahali hapa unahitaji. Una uhitaji ndani ya moyo wako. Lakini ujue ya kwamba atukuzwe Mungu wa mbingu na nchi ambaye leo atakutendea zaidi ya unachokihitaji na zaidi ya unachokiwaza.
Amen.
Sijui kama umenielewa. Atukuzwe Bwana atakaye kutendea mambo ya ajabu zaidi ya unayowaza, unayofikiri na uliokusudia kufanya. Aha.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Mungu anatenda kulingana na nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Miujiza inapotendeka tunatofautiana. Haleluya.
Amen.
Utatendewa muujiza kulingana na nguvu iliyoko ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulingana na uweza na nguvu ulioko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Utatendewa, yani kama ni chakula utakipokea sawasawa na chombo ulichokibeba. Haleluya.
Amen.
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 Kama ni mzigo utauchukua sawasawa na chombo ulichokibeba. Ukiwa na mfuko wa debe mbili usitarajie kutoka na gunia, maana mfuko uliobeba ni wa debe mbili. Hata kama mahindi yapo mengi, hata kama chakula kipo nyingi, lazima utatoka tu na debe mbili, kwa sababu ni kulingana na mfuko uliokuwa nao. Haleluya. Haleluya. Lakini ukiwa na mfuko wa debe sita utabeba debe sita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na nguvu iliyoko ndani yetu, nguvu ya imani. Kuna mtu yuko hapa sahihi, lakini moyo wake unaamini kwamba kuna kitu kikubwa kitatendeka siku ya leo juu ya maisha yake, maana ametoka mbali, ameacha kazi zake, alafu ameamua kufika hapa. Anaamini hatatoka bure, na anaiona madhabahu kwamba ni ya thamani kuliko, anaiona ni ya viwango vya juu kuliko. Huyo atatendewa kwa kadri ya hiyo imani iliyoko ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Mungu Wa mbingu na nchi, anayetenda kazi kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yetu.
Amen.
Iliyoko Hasa kuna uwezo Bwana ameachilia kwenye mikono yako, na huo uwezo bado hujaufikia na unahitaji kuufikia.
ndani yetu.
Sasa leo Bwana anakutia nguvu, anageuza mikono yako kuwa mikono ya baraka, ili uweze shika vitu kwa mikono yako, ili uweze miliki vitu kwa mikono yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wametoka mbali, wamefika hapa, wamepanda mabasi, wamefika hapa ili wawahi ibada. Hawatatoka bure. Ninakuambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, hawatatoka bure. Maana Bwana anatenda kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yetu. Walipokuwa wanakuja huku, walipita makanisa na makanisa, huduma na huduma, lakini waikabidi imani yao imewasukuma huko, na imani waliobeba kwamba wanaenda kupona, wanaenda kufunguliwa. Haleluya. Huyo mtu lazima atatoka hapa akiwa mzima.
Amen.
Lazima atatoka hapa akiwa huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia.
Mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kama kuna maombi umeomba, ujue Mungu atafanya zaidi ya ulivyoomba.
Amen.
Kama kuna uwezo la biashara uko nayo, ujue Bwana ataachilia neema zaidi ya hilo wazo. Haleluya. Kama kuna mtaji uko nao sahihi, ujue Bwana atafanya zaidi ya mtaji ulioubeba.
Amen.
Ijapo mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho utaongezeka sana.
Amen.
Ijapo mwanzo wako huo ni mdogo, lakini mwisho utaongezeka sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako leo ni siku ya neema. Leo ni siku ya neema. Haleluya.
Soma Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Linasemaje? Bwana ataiamuru baraka ije Juu yako.
juu yako.
Unajua baraka inaamriwa. Baraka inafanyaje?
Inaamriwa.
Inaamriwa. Baraka inaamriwa. Haleluya.
Amen.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Haleluya.
Amen.
Bwana ataiamuru baraka ije Juu yako.
juu yako.
Haijalishi wewe ni wa kike, wa kiume, ni mama, ni baba, ila Bwana ataamuru baraka zije. Aha.
Katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako.
Katika ghala zako. Hasa sasa hivi ghala zako ni akaunti zako za benki. Haleluya. Uwezekano wa adui kukuwekea mikono ya uharibifu, mikono ya kupoteza, ya kutapanya. Unashika fedha zinapotea, chochote utaanzisha kinakufa. Mikono kwenye mikono imewekwa roho ya mauti, roho ya vitu kufa. Haleluya. Umeanzisha ufugaji, wanakufa wote, kama ni kuku, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni wanakufia wote. Haleluya.
Amen.
Kwamba kwenye mikono yako imepandikizwa roho ya uharibifu. Haleluya. Hasa Bwana anasema ataachilia baraka. Ataachilia baraka juu ya ghala zako na chochote utakachoshika kwa mikono yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba usiposhika kwa mikono yako haitaongezeka, hasa mpaka wewe ushike kwa mikono yako. Haleluya. Chochote utagusa kwa mikono yako kitaongezeka. Ukianza kufuga kwa mikono yako, mifugo itaongezeka. Ukianza kulima kwa mikono yako, mashamba yatatoa mazao, yatastawi.
Haleluya. Ukianzisha ufugaji, mifugo itaongezeka. Ukianzisha biashara, hata mtaji ni mdogo, utapanda na kuongezeka. Maana unaongezeka kwa sababu mikono yako ni ya baraka, imebarikiwa.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Haleluya. Mikono yako imebarikiwa. Sasa leo tunageuza mikono yako kutoka katika hali ya laana na hali ya kupoteza na hali ya uharibifu. Tunaleta mikono yako katika baraka. Chochote utashika kwa mikono yako kikabarikiwe. Chochote utagusa kwa mikono yako kitabarikiwe. Hata ukilima bustani ikabarikiwe.
Amen.
Hata ukishirikiana na mtu kwenye kazi, hiyo kazi inafanikiwa kwa sababu mkono wako umegusa hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishirikiana na mtu umeanzisha naye mradi fulani, huo mradi unafanikiwa, unasonga mbele, hiyo ofisi inakuwa, maana mkono wa mpakwa mafuta wa Bwana uko mahali hapo.
Amen.
Yoyote atakayesimama kukusaidia atabarikiwa zaidi na kufanikiwa zaidi.
Amen.
Katika safari ya kufanikiwa, huwezi kufanikiwa peke yako. Mungu anakuinulia watu, Mungu anakuletea, anakupea watoto wazuri, Mungu anakuinulia watu utakaoshikamana nao na watakaosimama kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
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 Anakuletea watu. Sasa adui kwa sababu amewaona hao watu, anaanza kuwapiga. Anaanza kuwapiga. Nyie ni akina nani mnataka kumsaidia? Sisi tumemfunga. Nyie ndio mna verere, mnaumia sana juu ya maisha yake. Anaanza kuwapiga, kuwaonea. Sasa watu wanaanza kuteseka. Wanaanza kuteswa. Sema kwa sababu tu amekuahidi, kwa sababu tu aliumia juu ya ugonjwa unaopitia, kwa sababu tu aliumia juu ya hali ya biashara unayopitia, akaamua sasa akusaidie. Sasa wakati alipoanza kuplani kukusaidia, akaanza kufilisika, maana adui amegeuza vita, akaanza kumpiga huyo mtu. Unaona? Kwa hiyo sasa leo tunageuza wale wote ambao Bwana atawainua kwa ajili ya msaada juu ya maisha yetu, hawatafilisika bali watabarikiwa zaidi.
Amen.
Sasa leo tunabadilisha. Amen. Vile Biblia inasema kwamba chochote utatia mikono yako, utafanya kwa mikono yako, kitabarikiwa na kitaongezeka. Sasa nasema yoyote atasimama kukusaidia, naye atafanikiwa na kukubariki. Atafanikiwa na kubarikiwa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana makofi. Kuna watu Mungu atawainua kwa ajili yako. Utashirikiana nao na kufanya nao kazi.
Amen.
Utaongea nao vizuri. Na watu watakaa wafilisike. Hao watu watatembea na neema ya Mungu iliyoko ndani yako. Vile wewe Bwana anakuinua na wao watainuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipiga hatua na wewe wao watapiga hatua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Piga Bwana makofi. Inasemaje? Mstari wa 8b.
Naye atakubariki katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako.
Naye atakubariki katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Aha.
Mstari wa 9.
Hapana. Rudi tena juu.
Nasoma mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako,
na mambo yote utakayotia mkono wako.
Naye atakubariki katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako.
Na mambo yote utakayotia
mkono
wako. Mambo yote utakayotia
mikono wako.
Au ninahitaji mikono yako ipakwe mafuta, mikono yako ibadilishwe, nira ziondoke, kamba za umaskini, kamba za ufukara, na kila hata kama ni mdogo, mwana wa Mungu, na kutangazia ya kwamba unaenda kufanikiwa.
Amen.
Hata kama ni mdogo, na kutangazia unaenda kufanikiwa.
Amen.
Huo ni ukweli wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mikono yako itafunguliwa ukishika hii, na usizoeleke kuwa na kitu kimoja. Wewe gawanyisha huko kwenye ufugaji upo, kwenye mashambani huko, huko ofisini upo. Wewe pambana, kuwa mwanaharakati. Pambana mashambani upo, kwenye ufugaji upo, kama umeajiriwa kazini upo. Usisubiri tu mshahara kama mvua ya masika. Hapana, wewe pambana. Haleluya.
Amen.
Amen. Ili Bwana akiachilia baraka mashambani na wewe uko na kashamba. Akiachilia baraka kwenye wanyama na wewe uko hata na kuku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo umekuwa na, yani unajua ukiwa na chombo ndogo inategemea na safina yako inabeba uwezo kiasi gani. Safina ya Nuhu ilimbeba yeye na ndugu zake na familia yake na kila aina ya mnyama. Haleluya.
Amen.
Alafu lango likafungwa. Sasa Nuhu angechongesha tu safina ya kwake tu, hata Mungu angeachilia rehema kwa wale wengine, kwa familia yake, kwamba ingiza familia yako, nafasi isingeonekana. Nafasi isingeonekana. Sasa Mungu akiangalia mashambani, wewe kuna mahali una eka moja. Sasa kwa sababu una eka moja, wengine watavuna kwa sababu shamba lako liko katikati ya mashamba yao. Eka hii hata karobo.
moja,
Haleluya. Majirani wanafuga kuku na wewe unafuga. Hata kuku wa majirani wataongezeka kwa sababu Mungu anaachilia neema, kwa sababu wewe nyumbani kwako pia kuna kuku. Haleluya. Amen.
Amen.
Unajua baraka za Mungu sio uchoyo na sio uchawi. Haleluya.
Amen.
Kwa usitegemee kitu kimoja. Haleluya.
Amen.
Mimi nashangaa tu ambao fulani napokeaga mashtaka nyingi. Amenizuia nisifanye kazi. Sasa saa hii hakuna mashamba ya kurithi, hakuna mifugo ya kurisishwa. Unazuia mke wako asifanye kazi, unamtengenezea kuwa mtumwa. Toyo ikikupitia ataenda wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Siku ukiugua ghafla, nani ataleta mboga nyumbani? Amen.
Amen.
Simewekwa kwa masaidizano. Ati wewe ndio leo unamchunga mtu ambaye kwao hajachungika, wewe leo ndio unaweza kumchunga. Akili ipote akili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama anapambana na wewe unapambana. Amen.
Amen.
Mahesabu jioni na wote mnakuwa wa kweli. Hakuna cha mama wala cha kwako. Wote mnakuwa wa kweli. Na umeshaandika yale mambo mabaya, uongo nini nini, tumeshafuta. Sasa na wewe uendeleza sasa. Haleluya. Unakuwa mkweli kwamba leo nimepata 10,000. Unakuwa mkweli kwamba hii hapa tunafanya mambo 1 2 3. Na mnakuwa watu wa kupatana. Na kama hiyo kitu haipo kwenye familia yako, ombe Mungu ianze kutokea. Marko 16 mstari wa 15 inasema, asema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hasa pointi yetu ni mstari wa 18. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee mstari wa 18.
Mstari wa 18 anasema, watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Haleluya. Watashika nini?
Watashika nyoka.
Watashika nini?
Nyoka.
Haleluya. Maana kwamba watashika nyoka, kwamba walipotumwa enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Ujue kuna nyoka zinajitokezaga, roho za uajenti, roho mbaya za kuzimu, roho za unyonyaji, roho za uajenti. Haleluya.
Amen.
Sasa hizo roho, nguvu imewekwa kwenye mikono, watashika. Watafanyaje?
Watashika.
Sasa nyoka ana sumu, ila akishikwa kwa ile power iliyoko kwenye mikono, ile Power inazidi ile sumu iliyoko ndani yake, lazima atakunjika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana ya kwamba chochote utashika kwa mikono yako, hata kikiwa kibaya, kitabadilika, kitakuwa kizuri.
Amen.
Ukishika pesa kwenye mikono yako, hata ikiwa pesa ya chuma ulete, itabadilika ikatua pesa nzuri.
Amen.
Maana mikono yako ina baraka na upako. Mikono yako imebarikiwa.
Amen.
Yaani chochote ambacho utaitwa kwa jina lako kwamba hiyo ni yako, unamiliki kwa mikono yako, hiyo kitu ni mali yako.
Amen.
Hakitakaa iharibike.
Amen.
Hakitakaa ifanyaje?
Kiharibike.
Hasa akasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. So wachawi wanaweza je, wachawi wakikuwekea mikono lazima utapata magonjwa. Watumishi wa Mungu wakikuwekea mikono lazima utapata afya.
Amen.
Lazima utapata Unajua kuna watu kwa waganga nao wamepigwa mambo mazito.
afya.
Shangali baba lizima likuna kitambi, anaambiwa sasa vua shati, kaa hapa, na kalishwa kwenye kigoda. Sasa anaacha mgongo wazi, na kwenye maombi hujaombewa hivyo. Haleluya. Kwenye maombi unakujaga na suti. Anaacha mgongo wazi, amekaa hapo kwenye kigoda, anaanza chana mgongoni, chwa chwa chale, mara apigwe pa nini, dawa ndio inaingia vizuri. Hapo ujue magonjwa ndio yanaingizwa vizuri. Haleluya.
Amen.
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 Ila huko kama umeshatoka hakuna madhara tena, umeshakombolewa kwa damu ya Yesu, lakini watu wamepitia mazito. Mazito. Shangaa mtu anachanjwa kama, yani unaona mganga kama vile yuko buchani na wembe abadilishi, ni ile ile chwa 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 chwa. Haogopi. Haleluya.
Amen.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapokea afya. Kwamba Bwana ameachilia nguvu kwenye mikono. Mikono inakuwa mikono ya baraka. Kuna watu nimewasisitiza leo wahudhurie ibada ya leo, ni kwa sababu nahitaji mikono igeuzwe ikuwe mikono ya baraka. Ikuwe mikono ya baraka.
Amen.
Inaomba usimame.